Wa Global TV. Bado tuko hapa kama ambavyo nimekuambia, tuko moja kwa moja kutoka nyumbani kwao Ruge Mutahaba, na huyu ni mwigizaji mkubwa kabisa, namzungumzia Steve Nyerere, naye ameweza kufika hapa. Steve, pole sana.
Haya wote.
Pole. Kwanza natamani kujua taarifa za msiba umezipokeaje?
Tulizipata jana kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Tulivyoona ametweet ile, basi kwa kuwa jambo lolote analolisema baba, sisi lazima tupate nalo uhakika kwamba kweli hatunaye kaka, maana aliyesema ni nani? Ni baba. Kwa hiyo tulipopata taarifa kutoka kwa baba, tulipokea Watanzania kwa ujumla, wasanii wa filamu kwa ujumla, wasanii wa ngoma za asili wote kwa pamoja tumeitikia. Lakini kikubwa zaidi tumemuitikia Mwenyezi Mungu, maana mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio yameidimiwa hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumeitikia mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Ukiambiwa kwa maneno machache umzungumzie Ruge Mutahaba, utamzungumziaje?
Kwanza ni zaidi ya binadamu. Kwa sababu sifa mojawapo ya Ruge nilishawahi kusema kwamba alifungua milango. Kwa hiyo ile milango ile alivyoifungua ile, watu wote tulipita. Wenye kujielewa wajijielewa, wenye kutoka kapa walitoka kapa, na ndio maana unakuta kuna wengine wanalalamika, kuna wengine nini. Lakini mtu mwenye akili kabisa, kama unafunguliwa mlango unajua chumbani unaenda kufanya nini. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia kwamba Ruge alitufungulia milango, na kutufungulia milango tulipita na tumepita, na bahati nzuri, bahati kama sisi kwa mfano tumeweza kushirikiana na Ruge kwenye mambo mbalimbali mengi sana. Kwa mfano tulishawahi kunegotiate kuhusu kwa nini tusisambaze wenyewe kazi zetu za filamu. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi na Ruge. Tulishakaa kikao mimi, yeye, Marehemu Kanumba, Ray, JB, tuna discuss nini cha kufanya. Kwa hiyo nataka kusema Ruge ni zaidi ya. Lakini pili, nitakaa na kukasirika sana kama nitaona kuna msanii sasa hivi ambaye huyu msanii atatakiwa abaguliwe na wasanii wenzake, anatakiwa atolewe nje ya sanaa kwa kumtenga, kama atawaza mabaya ya Ruge. Hakuna binadamu mkamilifu. Sasa hivi tupo kwenye kuhakikisha Ruge tunamzika salama. Yes.
Okay. Najua katika kukaa kwako na Ruge lazima kuna vitu ambavyo mlikuwa mkijadiliana, mambo mawili matatu, mkibadilishana mawazo. Kitu gani hasa ambacho amekuachia wewe?
Cha kwanza alisha kuniambia, Nyerere una nguvu sana lakini hujijui. Hiyo ni kauli nzito sana. Unajua mtu kama yule anapokuambia Nyerere una nguvu kwenye jamii, ni jambo zito sana. Alishawahi kuniambia Nyerere una nguvu kwenye jamii ila hujijui. Tumia nafasi hiyo kuhakikisha wengine nao unawasaidia kutoka. Kwa hiyo Ruge nimekuwa nafanya naye vikao vingi, hasa katika kipindi cha kampeni. Nakumbuka nilikuwa nakaa naye vikao mpaka saa 9 usiku, tunapanga strategical ya kuweza kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona kwamba nimekuwa naye karibu na kuweza kufanya mambo mengi sana. Lakini tatu, alikuwa anapenda tunakikaa kushauriana kuhusu kazi za industry na kwenda wapi tulipo, nini tufanye. Kwa hiyo mimi na Ruge tulikuwa ipiti wiki hatujaongea. Kwa hiyo na namna ambayo tulikuwa tunaongea kwa ajili ya maslahi ya tasnia kuiunganisha. Lakini hapa katikati tulikuwa tuna nia moja ya kutengeneza chama kimoja cha tasnia ambacho kitakuwa including ya hivi vyama vyote, ambao tutakuwa na mfuko huu wa kusaidiana. Sasa mwenzangu ambaye tulikuwa tunapanga strategically hiyo hayupo. Sasa namkumbuka kwa mengi hakika.
Pole sana.
Asante.
Kuhusiana na swala zima la kusema kwamba kuna wasanii ambao wanaweza kumsema vibaya, na kweli kuna watu ambao sio kila mtu atakusema vizuri. Neno moja kwao ama ushauri kwao.
Lakini kama kuna msanii atatoka kusema Ruge alikuwa hafai, Ruge alikuwa hivi, na kati Ruge alishakufungulia mlango na alikusaidia kwa namna moja ama nyingine, jukumu kwanza linaanza kwa sisi wenyewe wasanii kumtenga huyo mtu hafai kwenye jamii. Lakini pili, usitake Ruge akununulie mpaka chakula, ilikuwa haiwezekani. Si jambo jema, marehemu hadhihaikiwi. Wote tulitakiwa tukutane, tuungane, tuwe pamoja na familia na wafanyakazi wa Clouds kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja wetu ameguswa na Ruge. Rais ameguswa na Ruge, makamu wa rais ameguswa na Ruge, bunge limeguswa na Ruge, vyama hadi vya upinzani vimeguswa na Ruge. Wewe mtu mmoja tu ndio hujaguswa na Ruge, una matatizo yako. Never. Na naomba wasanii wenzangu, ni muda wa kuungana kumnyoshea kidole mtu yoyote atakayeleta Atakayeleta ubinafsi wake au mambo yake au kiki kupitia msiba huu, huyo tumnyoshe kidole sana.
Huyu anayemdhihaki marehemu, wewe unamfananisha na nani?
Yes. Simfananishi na mtu, yuko wazi. Mimi nataka kusema Dudu lazima iombe familia. Dudu Baya lazima iombe familia msamaha, awaombe wasanii wenzake msamaha. Umeshanielewa? Wasanii wenzake kwa pamoja atuombe msamaha, awaombe wana Clouds na watu wa media msamaha, lakini waombe na Watanzania wote msamaha. Hakuna binadamu mkamilifu. Binadamu wote tunafanya mazuri, tuna mabaya yetu. Chukua mazuri, endelea nayo. Na kama uliona kuna mtu ana mabaya, kwani ulishindwa kunyamaza? Ulishindwa nini kunyamaza? Kwa mimi nataka kusema ifike wakati tusionekane wote wapuuzi kupitia mtu mmoja. Hii sanaa ni kubwa sana na Ruge ameifanyia mambo makubwa sana sanaa hii. Lazima tuheshimu maamuzi ya Ruge aliyoyafanya katika sanaa hii. Kuna watu hawakutegemea kipato cha milioni 3 kupitia Ruge walikula. Kuna watu hawakutegemea kujenga kupitia Ruge walijenga. Kuna watu hawakutegemea kuendesha magari kupitia Ruge waliendesha. Kuna watu hawakutegemea kama leo hata media hivi kuzisogelea, leo watu wanazisogelea. Huyo ndio Ruge Mutahaba. Sasa anatokea mtu mmoja anaongea upumbavu, haiwezekani jamani. Lazima tuungane kwenye hili.
Asante sana.
Asante sana.
Okay. Naam, mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa. Kama kuna neno ambalo unaweza kuliongea kuhusiana tu na msiba huu ambao msiba umewaumiza watu wengi, kiukweli umewagusa watu wengi kwa namna Ruge alivyokuwa karibu na Watanzania mbalimbali, especially vijana ambao alikuwa akiwasaidia kuweza kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naitwa Given Mashishanga, nyuma ya kamera ni Hibrali Daudi. Tunaendelea kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, nyumbani kwao Ruge Mutahaba.